Kabla ya ujio wa waigizaji wa filamu za mapigano kama vile Tony Jaa na wengine wa kizazi kipya, tulikuwa na waigizaji wengi waliovuma sana katika filamu zilizorekodiwa miaka ya 80 mpaka miaka ya 2000 mwanzoni. Wengine walipata umaarufu mkubwa, lakini wengine sura zao zinafahamika zaidi kuliko majina yao, na pengine watu tumekuwa tukiwaona kwa miaka mingi, lakini hakuna anayefahamu habari zao nje ya ulimwengu wa filamu. Sasa mmoja wa waigizaji hao ni Mark Dacascos. Zamani tulikuwa tukimuita Michael Dacascos. Bila shaka sura yake si ngeni, lakini kwa asilimia kubwa hakuna anayefahamu mtu huyu yuko wapi hivi sasa na nini kinaendelea kwenye maisha yake. Hivyo kama ilivyo jadi ya Bongo Fasta, tunakuletea maisha ya watu na historia zao kabla hata hawajawa maarufu. Hivyo kama bado hujasubscribe channel hii, tafadhali fanya hivyo, kisha bonyeza alama ya kengele pembeni yake. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Tofauti ya waigizaji wengi wa miaka hiyo na waigizaji wa hivi sasa ni kuwa waigizaji wengi katika nyakati za kina Mark Dacascos hawakuwa na neema ya teknolojia kubwa kama ilivyo hivi sasa. Hivyo waigizaji walitakiwa kuwa na uwezo wa kufanya vitu vingi vinavyoonekana katika filamu, kama vile kuwa na miili ya mazoezi na hata uwezo wa kupigana. Na mambo haya mawili hayakuwa shida kwa Mark kwa kuwa yeye amezaliwa katika familia ya wapiganaji. Nyota huyu alizaliwa mnamo tarehe 26 Februari mwaka 1964 huko Honolulu, Hawaii. Baba yake alikuwa master na mwalimu wake wa kwanza wa Kung Fu, ambaye alianza kumfundisha Mark tangu akiwa na umri wa miaka 4 tu. Mama mzazi wa Mark Dacascos, ambaye ana asili ya Japan, hakuwa katika maisha ya nyota huyu kwa muda mrefu, kwani alimpeleka Mark akakae kwa bibi na babu yake mpaka alipofikisha umri wa miaka 6. Ndugu wengi wa upande wa mama yake Mark Dacascos walifariki kwenye shambulio la bomu la Hiroshima. Baba yake baadaye alifunga ndoa na mwanamke mwingine ambaye pia alikuwa na vyeo katika tasnia ya mapigano. Mama huyu wa kambo wa Mark Dacascos aliyeitwa Malia Berner alikuwa mwanamke mwenye uwezo mkubwa sana wa kupigana na ana tuzo kadhaa alizoshinda katika mapigano yake. Pia alikuwa mwanamke wa kwanza kutokea katika jarida la masuala ya martial art lililoitwa Black Belt, lakini pia alishikilia taji la uchampion wa martial art kwa wanawake nchini Marekani kwa miaka 5 mfululizo. Baada ya baba yake kumuoa Bi Malia, walihamia nchini Marekani ambako Mark alilelewa vizuri sana na mama huyu wa kambo, ambaye baadaye kwa maneno yake Mark alidai kwamba anamuona kama ndiye mama yake mzazi. Wakati wote huo Mark Dacascos alikuwa akifundishwa martial art katika shule ambazo wazazi wake walikuwa wakifundisha. Akiwa na miaka 7 tu, Mark alianza kushindana katika mashindano ya mapigano na akiwa na miaka 9 alishinda taji lake la kwanza. Tangu hapo akawa akishiriki mashindano na kushinda mikanda mbalimbali. Nyota huyu aliendelea kujifunza aina mbalimbali za mapigano ikiwemo boxing pamoja na kickboxing. Baba na mama yake Mark walikuja kupata taji la walimu bora wa martial arts nchini Marekani, hivyo wakapewa mwaliko Ujerumani wakashare ujuzi wao wa kufundisha. Hii iliwalazimu familia nzima kuhamia Ujerumani na kuanza maisha mapya. Mark anadai ilikuwa ngumu sana kwake kuzoea mtindo wa maisha katika nchi hiyo, hasa katika eneo la lugha, kwani katika shule aliyokuwa akisoma Kiingereza ilikuwa somo la ziada tu. Lakini baada ya muda anadai alizoea na akaweza vizuri kuongea Kijerumani, akajifunza na mpaka Kifaransa. Akiwa na umri wa miaka 17, Mark Dacascos alianza kujifunza kupiga ngoma, lakini baada ya muda aliuza ngoma zake na kwenda nchini Taiwan ambako alitaka kujifunza mitindo ya kupigana ya Shaolin Monk, na hii ni baada ya kuona filamu ya Jet Li inayofahamika kama Shaolin Temple. Anadai alihisi anataka kuwa monk, lakini baada ya muda alijua wazi hayo si maisha yake. Baada ya kupambana kujifunza na hela kumwishia, ilibidi aombe msaada kwa baba yake amsaidie kurudi nyumbani. Mpaka anafikisha umri wa miaka 18, Mark Dacascos alikuwa ameshiriki karibu mashindano 200 ya mapigano. Kama ilivyo kwa nyota wengi wa filamu za mapigano wakati huo, Mark Dacascos aliingia katika ulimwengu wa filamu kwa bahati mbaya tu, kwani siku moja katika miaka ya 89 akiwa na mchumba wake katika mitaa ya Chinatown iliyoko huko San Francisco nchini Marekani, wanaume wawili walimfuata na kumuuliza kama anataka kuonekana kwenye filamu. Mark Dacascos hakuwa na mpango wowote wa masuala ya filamu, hivyo akakataa.
Lakini wanaume hao wakampa namba zao endapo atabadilisha mawazo. Baada ya kurudi nyumbani akamsimulia mama yake wa kambo ambaye kiuhalisia ndiye amemlea na kumfundisha mambo mengi katika masuala ya mapigano. Mama yake huyo akamwambia hiyo ni fursa nzuri sana, hivyo watafute watu hao wawili. Mark Dacascos akafanya kama alivyoshauriwa na mama yake, na kwa mara ya kwanza akaonekana katika filamu iliyoitwa Dim Sum, A Little Bit of Heart. Lakini kwa bahati mbaya sana, sini karibu nyingi alizoigiza Mark Dacascos zilifutwa, na bahati nzuri ni kuwa filamu hiyo ilikuwa imempa Mark Dacascos hamasa na njaa ya kuwa mwigizaji. Kuanzia hapo akaanza kuonekana katika filamu mbalimbali ambazo zilikuwa ndogo ndogo mpaka pale alipokuja kupata filamu kubwa iliyoitwa American Samurai iliyotoka mwaka 1992. Hiyo ilikuwa gia kubwa sana ya Mark Dacascos kuingia Hollywood, ambako aliigiza filamu nyingi sana za mapigano zilizompa jina na umaarufu, huku akicheza pembeni ya nyota wakali kama vile Jet Li na DMX katika filamu iliyoitwa Cradle to the Grave. Pia amecheza filamu kama vile Mortal Kombat na hivi karibuni ameonekana katika filamu ya John Wick namba 3. Mark Dacascos alionekana pia katika tamthilia The Crow akichukua nafasi ya Brandon Lee ambaye ni mtoto wa Bruce Lee aliyefariki wakati akishuti tamthilia hiyo. Mwaka 1998 nyota huyu alifunga ndoa na mwigizaji mwenzie aliyeitwa Julia Condra, japokuwa katika mahojiano mengi yaliyofanyiwa hapo nyuma alidai kuwa hataki kabisa kufunga ndoa na wala hataki kujiona akichukua majukumu hayo. Baada ya kuingia katika ndoa alikuwa na msimamo mwingine, hakuwa na mpango wa kupata watoto, kwani hakutaka kupata usumbufu kama baba yake ambaye alikuwa ameoa mara 6 na kuwa na watoto wengi sana. Lakini baada ya kukutana na mwanamke Julia, mawazo hayo yalipotea, kwani mwanamke huyo alionekana wazi kuwa na sifa ya kuja kuwa mama bora. Hivyo mwaka 2000 wakamkaribisha mtoto wao wa kwanza aitwaye Moko Alani, akifuatiwa na mtoto wa pili aitwaye Kapono, na hatimaye wakapata mtoto wa tatu wa kike. Watoto hao wanapenda mambo tofauti. Mtoto wa kwanza anapenda sana muziki, huku wa pili akijitafuta katika mpira wa miguu, na watatu wanatamani kuja kuwa mwigizaji kama baba yake. Hivi sasa nyota huyu anaishi maisha mazuri na familia yake na amekuwa balozi wa maisha ya kiafya na mazoezi, huku akiwa na bidhaa za lishe ambazo anazitangaza mara kwa mara, japokuwa aliwahi kutolewa nishai baada ya kuonekana katika tangazo la sigara, jambo linaloenda tofauti kabisa na imani yake katika kuishi maisha ya kiafya. Asante kwa kutazama video hii. Ulikuwa nami Justin Shedi. Jiunge nasi kwa kubonyeza neno subscribe kisha alama ya kengele pembeni yake, na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.